Sasa huyu mnenaji huyu akasema, huyu Suleiman anasema upendo una nguvu kama, maana yake ukimshika, angalia, sikia, upendo una tabia. Kwa mfano, angalia hawa mabinti hao, hawa wengine ni wanafunzi, wengine sio wanafunzi. Anafika mahali anaambiwa nakupenda. Neno nakupenda. Hebu jaribu kumwambia jirani yako nakupenda, asije akakutana na upendo usiofaa. Hebu mgeukie tu mwambie nakupenda. Sio mshika hata mkono mwambie nakupenda. Maana anaweza akakutana na wale wadanganyao na chips chips. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani amesema tusiambizane nakupenda maana ni vibaya. Kwa hiyo unaenda huko nje unasikia pendo ni la Yesu. Kwa hiyo nikikwambia nakupenda usitafsiri vinginevyo, nakupenda. Haleluya. Haleluya. Sasa anamisi lile neno, haambiwi na wapendwa, haambiwi na yeyote, anakutana na watu, nakupenda, kwa kweli umeumbika, kwa kweli nini, Mungu alikuumba akiwa hajachoka. Unasifiwa mpaka vimabega vinapanda kabisa. Unasema ni nani kama huyu? Umsikii tena baba yako au na mama yako waliokulea tangu umezaliwa, saa hiyo usikii. Achana huyo kijana. Hapana, hapana, mimi mkininyima kuwa na huyu, mimi nakunywa sumu. Wazazi wasema nani afe? Nikuache, unaenda tu ukafe mama. Usije ukafia hapa kwa sababu tumekunyima. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta nguvu ya upendo imemshika kiasi kwamba hataki kushikia mtu mwingine yeyote. Amedanganywa tu na kasimu katachi kalaki tu. Amedanganywa tu na kachipsi kuku ambako unaweza ukakarosti nyumbani. Umedanganywa danganywa tu na vimaneno vya ajabu, kumbe anakuvuta kama kuku anayevutwa, anarushiwa mahindi, anajua anapendwa, lakini baada ya muda anachinjwa. Hello. Hiyo unanielewa? Unanielewa? Nguvu ya upendo. Angalia nguvu ya upendo ilivyo, ikamtoa mwingine Uchagani akaenda Mwanza kabisa, ikamtoa mwingine si wapi Arusha, akaenda Songea kabisa huko. Mwingine aliye bila kujali huyu ni nani, lakini upendo umevuta kwenda kwa mtu usiyemjua na ukaishi maisha na unasahau hata nyumbani kwenu. Nguvu ya upendo. Ndio maana inakuwa kama mauti, maana mauti inaweza ikakutoa kwa maisha haya ikakupeleka maisha mengine. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Sasa swali linakuja ambalo ndio nilikuwa nasikia Mungu akiongea leo. Sasa upendo ambao unao wewe, upendo wako umekamatiwa wapi? Maana hapo ndio maisha yako yalipo. Kama uko pazuri, basi upendo wako umeenda pazuri. Kama uko pabaya, upendo wako umeenda pabaya. Mgeukie mwenzako muulize, wewe upendo wako uko wapi? Ngoja nirudie. Ukitaka kujua upendo wa mtu ulipo, mchukue mkeo au mumewe, au iba kitu chake, au ni simu. Chukua hiyo simu, haikosi. Chukua hilo gari, chukua hiyo nyumba. Ukiona imempa shida, ukiona saa ingine nataka kumgharimu uhai, ujue Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Ujue hapo ndipo moyo wake ulikuwa. Kuna mtu amekonda tu kwa sababu ya mtu fulani. Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe moyo wako umeshikwa na nani? Unaona kitu kanakonda tu, nini? Moyo umeshikwa mahali, na yule aliyekushika anakusumbua kweli kweli.
Hulali usiku, unasema eti silali na kuota. Ushindwe kabisa. Lala umuote Yesu kuanzia leo.